لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Tumeamrishwa kuharakisha kufungua kwetu tunapokuwa na saum, tufungue haraka haraka mara tu jua linapozama. Tumeamrishwa hivyo bila kuchelewesha kufungua. Umirna bitajili fitra wa ta'khiri suhurina, na kuchelewesha kula daku kwetu mpaka mwisho wa usiku ndio tule daku. Wa an nadaa aymanana ala shamailina fi sala, pia tumeamrishwa tuweke mikono yetu ya kulia juu ya mikono yetu ya kushoto katika sala. Hadha alwadhu. Tumeamrishwa pia tuweke mikono yetu ya kulia juu ya mikono yetu ya kushoto fi sala, katika sala. Qala marra birajulin, Mtume saa sallam alimpitia mtu mmoja, wa huwa yusalli, na hali anasali mtu huyo, waqad wadaa yadahu lyusra ala lyumna, na hali ameweka mkono wake wa kushoto juu ya wa kuume. Amebadilisha akaweka mkono wa kushoto juu ya wa kuume, ameweka hivi. Fantazaaha, Mtume akauvuta ule mkono wake, wa wadaa alyumna ala alyusra, akaweka mkono wa kulia juu ya wa kushoto, kuonesha kwamba ni jambo la lazima, sio kuweka kushoto ukaweka wa kushoto ukauweka juu, wa kulia ukaweka chini. Sunna ni kuweka chini kushoto, juu wa kulia. Kwa Mtume aliondoa mkono wake mtu yule akabadilisha na kuweka wa kulia juu, wa kushoto chini. Qala Sheikh Bazmul hafidhahullah akisherehesha jambo hili, qala alhay'atu allati yakunu alaiha almusalli fi salah hala alqiyam ala wa hiya wad'u alyadi alyumna ala alyusra, sifa ambayo mwenye kusali anakuwa juu yake katika sala hala alqiyam, wakati wa kusimama. Fahamuni sifa hiyo ni kuweka mkono wa kulia juu ya wa kushoto. Warasulu sallallahu alaihi wasallam umira bihadhihi sifa, na Mtume sallam aliamrishwa sifa hii. Hakuna anayemwamrisha Mtume isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Mtume anasema tumeamrishwa, anayewaamrisha mitume ni Allah subhanahu wa taala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha sifa hii ya kuweka mkono wa kulia juu ya wa kushoto wakati wa kusimama katika sala. Walmanqulu sarahatan min fi'lihi sallallahu alaihi wasallam huwa dhalik, na lililonukuliwa kwa uwazi kwa vitendo vyake Mtume sallam ni hilo la kuweka mkono wa kulia juu ya wa kushoto. Bal amara rasulu sallallahu alaihi wasallam ashabahu, bali Mtume sallam naye aliwaamrisha masahaba wake hilo, kama fil hadithi alladhi ashara ilayhi almusannif rahimahullah, kama katika hadithi hiyo aliyoiashiria musannif rahimahullah kwamba Mtume sallam alimuona mtu mmoja katika masahaba, alimuona mtu mmoja katika masahaba ameweka mkono wa kulia chini, mkono wa kushoto juu. Mtume akauvuta na kubadilisha kuweka mkono wa kulia juu ya wa kushoto. Qala fi lfasli alladhi yalihi wa amara bidhalika ashabahu, katika fasli itakayokuja mbele yake Mtume aliwaamrisha hilo masahaba wake. Fahadhihi nususu yaqdi dhahiruha biwujubi wad'i alyadi alyumna ala alyusra fi qiyami alqiraati fi lsalah. Nususi hizi, hadithi hizi zina hukumu, dhahiri yake ina hukumu ulazima wa kuweka mkono wa kulia juu ya wa kushoto wakati wa kusimama katika sala. Hadithi hizi zinamaanisha, dhahiri yake zinaelezea ulazima wa jambo hilo la kuweka mkono wa kulia juu ya wa kushoto, fi qiyami alqiraa fi sala. Waqad jaa fi alhadith, imekuja katika hadithi hii tuliyoisoma, inna ma'shara alanbiyai umirna bita'jili fitrina wa ta'khiri suhurina, sisi mitume tumeamrishwa kuharakisha kufungua kwetu katika saum na kuchelewesha kula daku kwetu. Qala wa jumhuru ulama anna dhalika ala alistihbab, kundi la maulama ni kwamba jambo hilo ni la sunna, hilo la kuweka mkono wa kulia juu ya wa kushoto ni sunna, si lazima. Wasarifu lihadhihi alawamiri min alwujub, na linalotoa amri hizi kuzitoa kutoka katika ulazima ila listihbab, kulipeleka katika usunna. Annahu thabata an ahadi sahaba, ni kwamba ilithubutu kwa mmoja katika masahaba, wa huwa Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhu, annahu kana yusalli mursilan yadayhi, kwamba yeye alikuwa akisali hali ya kuachilia mikono yake bila kuifunga, alikuwa akiachilia mikono yake na kusali. Qala Ibn Abi Shayba fi al-Musannaf al-mujallad al-awwal safa 91 ba'da 300 al-Hindiyya qala حدثنا عفان قال حدثنا يزيد بن إبراهيم قال سمعت عمرو بن دينار قال كان ابن الزبير إذا صلى يرسل يديه. Alikuwa Ibn Zubair, Abdullah ibn Zubair akisali huachilia mikono yake, haifungi hivi. Waqala hadathana Umar ibn Harun an Abdullah ibn Yazid qala ma raaitu ibn al-Musayyib qabidan biyaminihi fi salah kana yursiluha, sijamuona Ibn al-Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib at-tabi'i al-jalil, sijamuona Sa'id ibn al-Musayyib ni mwenye kukunja mkono wake wa kulia katika sala. Kana yursiluha, alikuwa anauachilia. Intaha kalamu hadha Yazid ibn Ibrahim. Qala Sheikh Bazmul wa ma'lumun anna fi'la as-sahabi fima la majala lirra'yi fihi lahu hukmu ar-ra'yi. Ni jambo linalojulikana kuwa vitendo vya sahabi, kitendo cha sahabi katika jambo ambalo hakuna nafasi ya kutia maoni, kitendo hicho kina hukumu ya kupandishwa kwa Mtume. Wa maalumun anna fi'la as-sahabi fima la majala lirra'yi fihi lahu hukmu ar-ra'yi, lahu hukmu ar-rafi. Ni jambo linajulikana kwamba kitendo cha sahabi katika jambo ambalo hakuna nafasi ya kutia rai, kitendo hicho kina hukumu ya rafi, ni kama hadithi marfuu. Ni kwamba sahabi hawezi kufanya hivi kwa maoni yake, ni lazima ni kwamba alimuona Mtume sallam hata mara moja akifanya hivyo ya kuachilia mikono. Sababu masahaba hawatii rai zao katika masala haya ya ibada, hawatii rai zao. Qala idh sha'nu al-ibada, idh sha'nu salati ibada, sababu jambo la sala ni ibada. Wal ibadatu tawqifiyya, na ibada ni tawqifia, zimeshawekwa hivyo hivyo, huwezi ukatia rai zako katika masala haya ya ibada. Wal ibadatu tawqifiyya, ibada ni tawqifia, huwezi ukatia rai yako. Kwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, huyu Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhu na huyu tabi'i jalil Said ibn Musayyib, ni kwamba hili lazima walilinukuu kwa Mtume sallam kwamba alikuwa mara nyingine akiachilia mikono yake. Fadalla dhalik ala anna wad'a al-yadi al-yumna ala al-yusra fi salah laysa min al-wajib. Kwa hii inafahamisha kuwa kuweka mkono wa kulia juu ya kushoto katika sala sio lazima, si katika wajibati sala, si katika nguzo za sala. Ukisoma nguzo za sala 14 hakuna jambo hili la kuweka mikono hapa. Ukisoma wajibatu sala 8 hakuna kuweka mikono hapa. Kwa hii ina maana kwamba jambo hili ni sunna. Qala Hadha huwa dalilu aljumhur fima janahu ilayhi, hii ndiyo dalili ya kundi la maulama katika hili waliokwendea kwamba jambo hili sio wajib, ni sunna. Thumma qala Sheikh Bazmul hafidhahullah, walladhi yadhharu anna wad'a alyadi alyumna ala alyusra min as-sunani almuakkada allati la yajibu listihanatu biha au at-tahwinu biha. Inayodhihiri ni kwamba kuweka mkono wa kulia juu ya kushoto ni katika sunna zenye kusisitizwa ambazo haipasi kuzidharau. Hii ni katika sunna almuakkada zenye kusisitizwa ambazo haipasi kuzidharau, khasatan anna rasula sallallahu alaihi wasallam kana ya'muru ashabahu bihadha alwadhi. Hasa hasa alikuwa Mtume sallam, ni kwamba Mtume sallam alikuwa akiwaamrisha masahaba wake kuweka huko mkono wa kulia kuweka juu ya kushoto wakati wa kusimama katika sala. Kwa hiyo haifai kulidharau jambo hili, kama ilivyo katika sunna zote, haifai kuzidharau sunna. Sunna yoyote haifai kuidharau, hususan sunna hii ambayo Allah aliwaamrisha mitume wake na mtume naye akawaamrisha masahaba wake. Fayambaghi an yaltazima almuslimu biwad'i alyadi alyumna ala alyusra fi salah. Kwa inatakikana muislamu ajilazimishe kuweka mkono wa kulia juu ya kushoto katika sala, lianna hadha min hayati salati almuakkada athabitati anhu sallallahu alaihi wasallam, sababu hili ni katika sifa za sala zenye kusisitizwa ambazo zimethubutu kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mara kwa mara tutasoma hadithi ya Mtume, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona nikisali. Kwa Mtume aliamrisha jambo hili la kuweka mikono juu ya kulia juu ya kushoto, lakini si amri ya lazima, ni amri ya sunna muakkada. Tumefahamu sio? Qala Sheikh Albani rahimahullah, wad'uhuma ala sadri, kuiweka mikono hiyo juu ya kifua, kuweka mkono wa kulia juu ya wa kushoto, ala sadri, juu ya kifua. Juu ya kifua ni hapa, si ndio? Hapa si kifua hiki, juu ya kifua ni hapa. Qala Sheikh Albani rahimahullah, wa kana yadau al-yumna ala dhahri kaffihi al-yusra warusghi was-sa'id, na alikuwa Mtume sallam akiweka mkono wa kulia juu ya mgongo wa kitanga cha mkono wa kushoto, warusghi was-sa'id. Hii ni rusghi, hii ndiyo rusghi, hii joint hapa, hii ni rusghi, hii ndiyo sa'id hapa. Kwa alikuwa akiweka mkono wa kulia ala dhahri kaffihi al-yusra warusghi was-sa'id, hii rusghi na hii sa'id hakadha. Hii ni kuweka, hii ndiyo kuweka, hii ni sa'id, hii ni rusghi. Wa amara bidhalika ashabahu, akawaamrisha hilo masahaba wake. Wa kana ahyanan yaqbidhu bilyumna ala alyusra, na alikuwa mara nyingine akishika kwa mkono wa kulia akiushika mkono wa kushoto. Wa kana ahyanan yaqbidhu bilyumna ala alyusra, na Mtume saa sallam alikuwa mara nyingine akiushika mkono wa kushoto kwa mkono wa kulia. Wa kana yadhauhuma ala sadri, na alikuwa akiiweka juu ya kifua. Kushika ni hivi hivi, sasa ndiyo kushika hapa hapa, lakini washika sasa, si kuweka. Unakuweka na kushika, si ndio? Sasa hii umeushika hapa. Qala wa kana yanha anil ikhtisari fi salah wa huwa sulbu alladhi kana yanha anhu, na Mtume saa sallam alikuwa akikataza ikhtisar, kujishika kiuno katika sala. Wa kana yanha anil ikhtisar, Mtume alikuwa akikataza kujishika kiuno katika sala. Wa huwa sulbu alladhi kana yanha anhu, na kiuno ni ule mfupa ambao alikuwa akiukataza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahullah fi hadha alfasli masailu, katika fasli hii kuna masala mengi, wa hiya talia, na masala hayo ni haya yafuatayo. Almasalatu alula bayanu kaifiyati wad'i alyadi alyumna ala alyusra fi hali alqiyam, bayana na uwazi wa namna ya kuweka mkono wa kulia juu ya wa kushoto katika hali ya kusimama, baada takbirati lihram. Hii ni baada ya takbirati lihram ndipo unaweka hivyo. Walladhi dallat alayhi nususu anna laha kaifiyataini, na lile ambalo nususi hizi za hadithi zimefahamisha ni kwamba hiyo ina namna mbili. Hiyo ya kuweka mkono kuweka mikono juu ya kifua ina namna mbili. Alula sifatul wad'i, sifa ya kuweka mkono. Hii ni sifa ya kuweka bila kushika, ni kuweka. Qala wathania sifatul qabdi, na ya pili ni sifa ya kushika. Falaka ayuha almuslim an tadaa yadaka alyumna ala alyusra fi salah, kwa yajuzu kwako ewe Muislamu kuweka mkono wako wa kulia juu ya kushoto katika sala, imma ala sifati alwad'i wa imma sifati alqabdi, ima kwa sifa hii ya kuweka na ima kwa sifa ya kushika. Amma sifatu alwad'i fa an ta'khudha yadaka alyumna wa tad'aha ala kaffika alyusra haythu tada'u ar-rusgha. Asema ama sifa ya kuweka ni kuweka mkono wako wa kulia na kuweka juu ya kitanga chako cha mkono wa kushoto, haithu tada'u rusgha, rusgha pale unapoweka rusgha. Kiswahili inaitwa nini rusgha? Kilimbilimbi. Mnajua Kiswahili hicho? Inaitwa kilimbilimbi. Msiseme joint bwana, joint ni kizungu. Qala wa huwa al'azmu alladhi baina as-sa'idi wal-kaffi, rusghi ni ule mfupa ambao uko baina ya sa'id, huu mshipa wa mkono, na kafi, na kitanga cha mtu. Tadau rusgha was-sa'ida fi al-yadi al-yumna ala ar-rusghi was-sa'idi fi al-yadi al-yusra, unaweka hii rusghi ya mkono wa kulia, rusghi na sa'id katika mkono wa kulia, unaweka juu ya rusghi na sa'id katika mkono wa kushoto. Hii ni sifa ya kuweka, hii ni sifa ya kuweka. Kwa unachanganya hapa pote mpaka hapa ha? Pote hapa unachanganya hapa na hapa kwenye rusghi na sa'id. Amma alqablu fahiya an taqbida biyadika alyumna ala sa'idi min alyusra. Qabdu ni kushika, ni kushika kwa mkono wako wa kulia saidi ya mkono wa kushoto, kushika hapa katika said. Wa baadhu ahli alilmi yaj'aluhuma sifatan wahida, baadhi ya maulama wanajalia hizo mbili ni sifa moja. Wa baadhu ahli alilmi yaj'aluhuma sifatan wahida wa lam yartadhi dhalika almusannif, lakini musannif rahimahullah Sheikh Albani hakuridhia hilo kwamba ni sifa moja, kuweka na kushika ni sifa mbili tofauti. Faqala ta'liqan fi alhamish ala hadha almawdi' wa amma aljamu baina alwad'i walqabd alladhi istahsanahu ba'd almutaakhirin min alhanafiyya fabid'a. Sheikh Albani hii ni kauli yake. Ama kukusanya baina ya kuweka na kushika, ambapo baadhi ya waliokuja nyuma katika maulama wa Hanafia wakaona vizuri hivyo baina ya kuweka na kushika wakakusanya, sema hiyo ni bid'a. Wa amma aljamu baina alwad'i walqabd alladhi istahsanahu ba'd almutaakhirin min alhanafiyya fabid'a. Kwa Sheikh Albani hizi ni sifa mbili tofauti, kuweka na kushika. Almas'alatu thaniya makanu alyadaini, mahali pa hiyo mikono, yakunu ala sadri fawqa thadiyaini, mahali pa kuweka mikono hiyo inakuwa ni juu ya kifua, juu ya matiti mawili, juu ya kifua, juu ya matiti. Qala wa hadha sahihu min alriwayat ani rasuli sallallahu alaihi wasallam, hii ndiyo iliyo sahihi Katika riwaya mapokezi kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa dhahaba ba'dhu ulama ila anna almuslima mukhayyarun baina an yadaha ala sadri au an yadaha baina sadri wassurra. Baadhi ya maulama wanasema Muislamu ana khiari, anakhiarishwa baina ya kuweka juu ya kifua au kuweka baina ya kifua na kitovu, au an yadaha baina sadri wassurra, baina ya kifua na kitovu. Hapa ndio baina ya kifua na kitovu, kifua kiko juu, kitovu kiko chini. Wa ba'dhum dhahaba ila wadhiha tahta surra, na baadhi ya maulamaa wanasema mikono hiyo inawekwa chini ya kitovu. Hapa utaona wale ahnafu mara nyingi ukienda pale Sidiki utaona wamefunga mikono hivi chini ya kitovu, pia ni kauli. Thumma qala Sheikh Albani walladhi thabata marfu'an sarihan ani rasuli sallallahu alaihi wasallam huwa wad'u alyadaini ala sadri, lakini iliyothubutu hali ya kuwa ni marfuu sarihan kutokana na Mtume sallam ni kuweka mikono hiyo juu ya kifua. Wa huwa muhtamilun lilwad'i fawqa athadiyaini au tahta athadiyaini fawqa surra, na hii inawezekana kuwekwa juu ya matiti mawili au chini ya matiti, lakini juu ya kitovu, isiwe ni chini ya kitovu, iwe ni juu ya kitovu. Baadhi ya maulama wanasema hii ala sadri hadithi yake ni dhaifu. Baadhi ya maulama wanasema kuweka mikono hapa juu ya kifua hadithi yake ni dhaifu, lakini Sheikh Albani anathibitisha kwamba hadithi yake hii ni marfu, sio sahihi, sio dhaifu. Tumeelewa eh? Lakini hapa hakuna, hapa kuweka hapa hii hakuna. Sasa kuweka kwenye hii tundu ya shingo kwamba wewe ndio una khushuu sana, hiyo hakuna sunna hiyo, hiyo sasa hiyo hakuna. Kwa hiyo khurujan min alkhilaf, baadhi ya maulama wanasema al-amru wasi, unaweza ukaweka juu ya kifua, unaweza ukaweka hapa chini ya kifua, chini ya juu ya kitovu. Wengine wanasema al-amru wasi. Almas'alatu thalitha ma yataallaqu biwad'i al-yadi fi salah. Masala ya pili ni yanayohusiana na kuweka mkono katika sala. Wa huwa anna almuslima manhiyun anil ikhtisari fi salah, Muislamu ni mwenye kukatazwa kujishika kiuno katika sala. Wa sifatu al-ikhtisar huwa an yadaa yadayhi ala al-khasirataini, yani yaj'aluhuma, yani yaj'aluha mujawwafatani, yadau al-kaffa ala al-khasiri min huna wa min huna, fa inna hadhihi sifatu salati al-maghdubi alayhim. Hii kujiweka hivi mikono ndio sifa ya maghdubi alaihim, manasara ndio Mayahudi. Mayahudi ndio maghdhub alaihim, walioghadhibikiwa. Kwa hiyo sifa hii haitakii Muislamu kujishika hivyo, Kujishika hivyo, yadhau alkaffa ala alkhasir min huna wa min huna, kitanga hiki anakiweka hapa na hiki anakiweka hapa. Fa inna hadhihi sifatu almaghdubi alaihim, hii ni sifa ya Mayahudi wenye kughadhibikiwa. Haya ndiyo masala matatu yaliyo katika fasli hii, wad'uhuma ala sadri. An-nadharu ila mawdhi'i sujud wal khushu'. Sheikh Albani rahimahullah anaweka mlango mwingine kuangalia mahali pa kusujudia, wal khushu', na unyenyekevu katika sala. Wa kana sallallahu alayhi wasallam idha salla ta'ta'a ra'sahu wa rama bibasarihi nahwa al-ardi, alikuwa Mtume sallam akisali huinamisha kichwa chake na huangalia kwa macho yake upande ule wa ardhi. Wa kana sallallahu alayhi wasallam idha salla ta'ta'a ra'sahu wa rama bibasarihi nahwa al-ardi, alikuwa Mtume sallam akisali huinamisha kichwa chake Na huangalia kwa macho yake pale mahali pa ardhi, nahwa al-ardhi. Qala walamma dakhala al-Kaaba ma khallafa basarahu mawdi'a sujudihi hatta kharaja minha, Mtume alipoingia pale al-Kaaba macho yake hayakuacha mahali pa kusujudi kwake mpaka alipotoka nje ya al-Kaaba. Walamma dakhala al-Kaaba ma khallafa basaruhu mawdi'a sujudihi, macho yake hayakuacha mahali pa kusujudi kwake hatta kharaja minha, mpaka alipotoka katika al-Kaaba. Mtume aliswali ndani ya al-Kaaba, macho yake yakawa anaangalia pale mahali sujud, hakuwa anaangalia kuta za al-Kaaba. Waqala sallallahu alaihi wasallam la yanbaghi an yakuna fil baiti shay'un yushghilu al-musalli, haitakikani kuwa pale nyumbani kuna kitu kinachomshughulisha mwenye kusali. La yanbaghi an yakuna fil baiti shay'un yushghilu al-musalli, haitakikani kuwepo nyumbani kitu ambacho kitamshughulisha mwenye kusali. Akisali kusiwe na kitu ambacho kitamshawishi na kumtia mawazo mwenye kusali pale nyumbani, kisiwepo kitu hicho. Kuna watu wanaswali na TV zipo, TV zipo tena, vipindi vinaendelea, kama ni boli huko anaswali huko, no, boli shaanza kweli. Watu wengine wapo namna hiyo. Watu wengine hawaogopi Allah bwana. Utasali vipi namna hiyo bwana? Vipi wasali huku vipindi vinaendelea, waangalia huku wasali huku si afadhali uache kusali? Wacha kusali basi, angalia vipindi vyako. Qala wa kana yanha an raf'i albasari ila samaa, na alikuwa Mtume akikataza kuinua macho juu. Wa kana yanha an raf'i albasari ila samaa, yani fi sala. Mtume alikuwa akikataza kuinua macho juu katika sala. Wa yuakidu fi nahi, na Mtume alikuwa akisisitiza katika makatazo hayo, hatta qala, mpaka akasema la yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila as-samai fi salah au la tarji'u ilayhim, na hapa watakoma watu wanaoinua mikono yao juu katika sala au macho yao hayatawarudia. La yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila as-samai fi salah au la tarji'u ilayhim, na hapa watakoma watu wanaoinua macho yao juu katika sala au macho yao hayatawarudia, wakisha inama chini hawana macho. Wa fi riwaya au la tukhtafanna absaru, au yataporwa macho yao. Wakiangalia juu katika sala mpaka wakihisi tayari macho yao yameondolewa, hawana macho tena. Hii ni waid, ni makamio makali ya kuinua macho juu katika sala, haitakikani. Kuna misikiti mingine kwenye ukuta huku kumeandikwa, misikiti mingine kuna saa huku nyuma, kwa mtu anaposwali, imamu hajamaliza tu, huku aswali huku angalia saa. Iko misikiti mingine masaa yako huku, mapambo mapambo huku. Ndio hayo yanayosababisha watu kuangalia juu hayo. Lakini haitakii vitu hivyo, haitakii kuandika andika misikiti aya wala aya wala salatu ala nabii, haziandikwi misikitini. Qala wa fi hadithin akhar fa idha sallaitum fala taltafitu, katika hadithi nyingine, mkisali msizungushe nyuso zenu. Fa idha sallaitum fala taltafitu, mnaposali msizungushe nyuso zenu. Fa inna Allaha yansibu wajhahu liwajhi abdihi fi salatihi ma lam yaltafit, kwani Allah subhanahu wa ta'ala huelekeza uso wake na uso wa mja wake katika sala yake, ma lam yaltafit, muda wa kwamba mja wake hajazungusha uso. Allah subhanahu wa ta'ala anamuangalia, anauelekeza uso wake na uso wa mja wake katika sala yake, muda wa kwamba mja wake hajazungusha uso wake. Ukizungusha uso tu, Allah subhanahu wa ta'ala hakuangalii tena.
Hususan mtu ukisali peke yako, hili jambo linatokea sana kwetu. Tukisali peke yako, hata kama ni msikitini, hata kama ni nyumbani, yale macho yanakuwa kila anayepita umwangalia, amekuja leo msikitini yule, huku wasali nani yule? Swala ya vipi tunayoswali jamani? Si swala hiyo. Hatusali kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala na kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna bwana mmoja rahimahullah, Allahu musta'an. Kuna bwana mmoja ilikuwa yeye maalum akiswali swala yake ya sunna, macho yake yako hivi mpaka amalize, aangalia watu mpaka amalize. Sasa yule bwana huwa akipita pale mbele amfanya hivi. Ushaona? Sababu hiyo ni kazi yake, ni kuangalia tu, haangalii chini, angalia watu. Sasa yule bwana ikawa ampitia na yule katika swala. Ni jambo la makosa, lakini amfanyia kusudi kwamba mbona waangalia watu wewe? Rahimahumullah wote wawili. Waqala aidan an talafuti, Mtume صلى الله عليه وسلم anasema tena katika jambo la kuzungusha uso, ikhtilasun yakhtalisuhu shaitanu min salati alabdi, hiyo kuzungusha uso mtu katika swala ni kupora, ambapo shetani anaipora sala ya mtu. Ikhtilasun yakhtalisuhu shaitanu min salati alabdi, shetani hapo ameipora sala yake huyo mtu anayezungusha zungusha uso na huku anasali. Hakuna shaka kwamba thawabu anazichukua shetani, anapunguza thawabu shetani huyo mtu akizungusha zungusha sala katika uso wake katika sala, thawabu za sala zinapungua, hiyo haina shaka. Nani anayefanya hivyo? Ni shetani huyo ndo anayemfanya, hebu angalia huku, hebu angalia watu, hebu angalia kadha. Ikhtilasun yakhtalisuhu shaitanu min salati al-abdi. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, la yazalu Allahu muqbilan ala al-abdi fi salatihi ma lam yaltafit. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kumwelekea mja wake katika sala yake muda wa kwamba mja wake huyo hajazungusha uso. Fa idha sarafa wajhahu insarafa anhu, mja wake akizungusha uso wake Allah humuondokea mja wake huyo. Tunafahamu hii? Kadhalik wanaha an thalath, Mtume amekataza mambo matatu. An nuqratin ka nuqrati diki, kudona kama kudona kwa jogoo. Wa iqa'in ka iqa'il kalbi, na kikao kama kikao cha jibwa. Waltifatin kaltifati thalabi, na kuzungusha uso kama kuzungusha uso kwa huyo thalab, yule mnyama anayekula kuku sana. Yote haya Mtume sallam ameyakataza. Nuqra ka nuqrati diki, kudona kama kudona kwa jogoo. Yani mtu pale katika sujudu hatulizani akasoma adhkar, adona tu na kuinuka. Tumekataza hiyo, ndiyo kudona kwa jogoo huko. Wa iqa'in ka iqa'il kalbi, na kikao kama kikao cha kalbi. Hii iqaa ina sifa nyingi. Moja katika hizo ni kukalia visigino, kuinua vidole vya miguu na kukalia visigino. Hii inaitwa iqaa. Hii ni sunna baina sajdataini peke yake. Yajuzu kukaa kikao kile baina sajdataini peke yake. Katika tashahud zote mbili ni makruhu kukao kikao kile, haifai kukao kikao kile cha kukalia visigino vya miguu na huku vidole hivi vya miguu umevisimamisha. Ni moja katika sifa ya iqaa. Mtume amekataza kikao hicho katika tashahudaini. Kadhalika waltifatin kaltifati thalabi, na kuzungusha uso kama kuzungusha kwa huyo thalab, yule anayekula kuku. Anaitwaje Kiswahili yule? Anaitwa nini yule? Kicheche. Kicheche, yule mnyama anayekula kuku sana, ndio anayezungusha zungusha uso kuona labda mwenyewe atamuona. Kwa anayeswali akazungusha zungusha uso anafananishwa na huyu mnyama huyu.
Wa kana sallallahu alayhi wasallam yaqulu salli salata muwaddi'in ka'annaka tarah fa in kunta la tarahu fa innahu yarak, sali kama sala ya mwenye kuaga wenzake, kama kwamba unamuona Allah. Fa in kunta la tarahu, ukiwa humuoni Allah, fa innahu yaraka, yeye Allah anakuona. Kwa unaposali usali na khushuu na unyenyekevu, wewe humuoni Allah, lakini Allah yeye anakuona. Salli salata muwaddi, sali sala ya mwenye kuaga. Hakuna mwenye uhakika kwamba atafika salatu dhuhur katika sisi, hakuna yoyote mwenye uhakika kwamba atafika salatu dhuhur, salatu al-asri. Kwa unaposali sala kama ndio sala yako ya mwisho, hatujujui tutakufa lini, tutakufa saa ngapi, hatujijui. Idhan salli salata muwaddi'in kaannaka tarahu, tena sali kama kwamba umuona Allah na unyenyekevu. Fa in kunta la tarahu, ukiwa humuoni, fa innahu yarak, yeye Allah anakuona. Kwa tunapojua kwamba Allah anatuona, lazima tuwe na khushuu na tawadhu katika sala zetu. Wayaqulu, na Mtume anasema, ma min imri'in tahdhuruhu salatun maktuba fayuhsinu wudhu'aha wa khushu'aha wa ruku'aha illa kanat kafaratan lima qablaha min adh-dhunub ma lam yu'ti kabira wa dhalika ad-dahru kulluhu. Mtume sallam anasema hakuna mtu yoyote, ma min imri'in, hakuna mtu yoyote, tahdhuruhu salatun maktuba, ambayo inamfikia sala yenye kufaradhishwa, sala ya faradhi, fayuhsinu wudhuaha, akaufanya vizuri udhu wa sala hiyo, wa khushuaha, na unyenyekevu wake katika sala, wa rukuaha, na rukuu yake, illa kanat kafaratan lima qablaha min adh-dhunub, isipokuwa sala hiyo inakuwa ni yenye kufuta madhambi yaliyo nyuma yake. Illa kanat kafaratan lima qablaha min adh-dhunub, isipokuwa sala hiyo inakuwa ni kafara, ni yenye kufuta madhambi yaliyokuwa kabla yake. Ma lam yu'ti kabira, muda wa kwamba hajafanya dhambi kubwa. Wadhalika ad-dahru kulluhu, na hiyo ni mwaka mzima, kwamba sala inafuta madhambi, hiyo ni mwaka mzima, lakini madhambi madogo yanafutwa muda wa kwamba mtu hajafanya dhambi kubwa, madhambi yake madogo yanafutwa na sala hiyo ambayo ahsana linsanu wudhuaha. Mtu kuufanya vizuri udhu ni kutawadha udhu kamili bila kuacha na kupunguza punguza viungo vyake. Fayuhsinu wudhuaha, akaufanya vizuri udhu wake, yani alitawadha udhu kamili, wa khushuaha, na unyenyekevu wa sala hiyo. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, wamefaulu Waislamu wale ambao ni wanyenyekevu katika sala zao, wanasali na khushuu na unyenyekevu, akili zao zote ziko katika sala, kuanzia takbiratul ihram mpaka salamu. Hao ndio waliofaulu. Waqad salla sallallahu alaihi wasallam fi khamisatin laha a'lam, na Mtume sallam alisali katika nguo ambayo ina mistari. Fanadhara ila a'lamiha nadhratan, akaangalia ile mistari yake mara moja tu. Falamma nsarafa, alipomaliza kuswali, qala idhhabu bikhamisati hadhihi ila abi Jahmin, mpelekeni hii nguo hii mpelekeni Abu Jahm. Wa'tuni biambijaniyati Abi Jahmin, na nileteni ile nguo ya Abu Jahm. Fa innaha alhatni anifan an salati, kwani hii nguo hii ilinishughulisha na sala yangu. Niliposali ilikuwa ile nguo inanishughulisha, ina mistari mistari, michoro michoro, inanishughulisha katika akili nikiangalia. Baada ya kumaliza nyumbani, hii nyumbani kwake aliswali hivyo. Kuna nguo au shuka ambayo ilikuwa na mistari mistari, ilikuwa akiangalia inamshawishi. Baada ya swala akaiambia, hii nguo hii iliyo na mistari mistari iondoeni, mpelekeane Abu Jahm, leteni nguo ya Abu Jahm isiyo na michoro michoro, sababu hii ilinishughulisha katika sala yangu.
Wa fi riwaya fa inni nadhartu ila alamiha fi sala fakada yuftinuni, sababu niliiangalia mistari yake katika sala ikakurubia kunitia fitna. Kwa haitakiwi mtu kusali na mbele yake kuna kitu hicho kinachomshughulisha shughulisha na kumtia mawazo mawazo. Kuna baadhi ya watu wanakuja na masimu makubwa yale ya 200,000, akiswali anaiweka pale mbele pale, baada ya kuibadala kuitia mfukoni anaiweka pale mbele pale, watu wanaswali wanaiona jisimu lile, sijui inaitwa nini, sijui inaitwa nini zile simu za iPhone, simu 200,000, 200,000 ile. Haya, si unaona bwana. Sasa watu wengine inashughulishwa na ile 200,000 zile pale, tukatoa 200,000 pale, mimi sina pesa za simu, yeye 200,000 enda kununua chombo kile. Ni fitna, zina fitna zile, zina fitna la shaka. Wakana li Aisha thawbun fihi tasawiru mamdudun ila sahwa. Mama Aisha alikuwa na nguo ina mapicha imenyooshwa katika sahwa. Sahwa ni kama kidirisha hivi. Wakana li Aisha thawbun fihi tasawiru mamdudun ila sahwa fakana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli ilayhi, alikuwa Mtume sallam akisali kuielekea nguo hiyo. Faqala, Mtume akasema, akhirihi anni, iondoeni nguo hii, fa innahu la tazalu tasawiruhu ta'ridu li fi salati, kwani bado zile sura zake zinanionyesha na kunizukia katika sala yangu. Kila ninaposali nikiona nguo ile, zile picha zake bado zinakuja katika akili yangu. Kwa hiyo iondoeni nguo hiyo iliyo na mapicha mapicha. Wakana yaqul, pia Mtume alikuwa akisema, la salata bihadrati taamin wala huwa yudafi'uhu al-akhbathani, hakuna sala kwa mahudhurio ya chakula. Hakuna sala kama chakula kiko tayari, basi hapo hakuna sala. Wanasema maulamaa, hii maana yake ni kwamba kama mtu ana njaa na chakula kiko tayari na akienda kusali itakuwa ile njaa inamsumbua, anafikiria tu kile chakula, basi huyu ni heri ale kwanza, alafu ndio asali. Ndio la salata bihadrati taam, hakuna sala ikuwa chakula kiko tayari. Lakini mtu asiweke kwamba chakula chake cha mchana au cha usiku ni wakati ule wa sala ndio anakula chakula, asiweke kawaida hiyo. Asiweke kawaida hiyo kwamba ile saa 7 kasoro 10 ndio swala inakimiwa au watu watakusali ndio wakati wake wa kula ule. Asifanye hivyo, iwe ni bahati mbaya. Kuna siku hiyo imetokea bahati mbaya, njaa imemshika na chakula kimeshawekwa pale katika sufra nyumbani na njaa imemshika, akienda kuswali huyu hatakuwa na khushu. Huyu sasa ndo anaambiwa atangulize kula halafu ndio asali, sababu hatakuwa na unyenyekevu katika sala yake ikiwa atakwenda kuswali na huku ule ubwabwa kumbe tayari unanukia kule. Itokee bahati mbaya hiyo kwa siku moja mbili, lakini isiwe mtu ndo kawaida yake saa 7 ndio chakula kiko tayari anakula kwanza. Hapana. Kadhalik wala wa huwa yudafiuhu al-akhbathani, wala hakuna sala na hali hii mtu zinamsukuma hadathi zake mbili, choo kikubwa au kidogo. Amebanwa na choo kidogo anasali hivyo hivyo, amebanwa na choo kikubwa anasali hivyo hivyo. Huyu hatakuwa na khushuu, si ndio? Atafikiria imamu amaliza lini akatoe vile vitu vyake kule. Kwa huyu anatakiwa ende kwanza akatoe choo chake, kama ni mkojo akakojoe kwanza, halafu ndo aje asali. Asisali na huku mkojo umembana, asisali na huku choo kikubwa kimembana. Ndio wala wa huwa yudafiuhu al-akhbathani, la salata bihadrati ta'amin wala wa huwa yudafiuhu al-akhbathani. Hivi vitu vyote hivi alivyoeleza Mtume na kuvikataza vinamshawishi mtu anayesali.
Kwa mtu anayesali anatakiwa akili yake iko fari, iko safi, hafikirii chochote wala hakuna kitu chochote kitachomsumbua macho yake pale kikamshawishi katika akili yake kikampunguzia thawabu za sala yake. Tumfahamu, hii ilikuwa ni matni. Kesho insha Allah tutakuja kuelezea sharhi ya fasli hii, haya tuliyoyasoma, hadithi hizi nyingi tulizozisoma. Sheikh Bazmul atakuja kuelezea hii sharhi ndefu kuhusu fasli hii, takriban safha 4. Sheikh Bazmul ameelezea hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tulizozisoma sasa hivi. Biidhnillahi taala kesho tutakuja kusoma sharhi hii. Naktafi bihadha alqadri, wallahu a'lam, wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.